Na mtazamaji, kituo cha redio cha Chamgei FM kimeadhimisha miaka 18 kwenye sherehe zilizoandaliwa mjini Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na viongozi mbalimbali waliohudhuria wakihimizwa kukabiliana na dhuluma za kijinsia eneo hilo.
Na kama Steve Shitera anavyoarifu, mashabiki na wadhamini wa Chamgei walifanikisha siku hii muhimu iliyosheheni burudani.
Mirindimo ya Kimarakwet iliwateka wengi waliojitokeza kusherehekea sikukuu ya Chamgei. Mwanamuziki wa kibao cha Mali Safi Millicent Jerotich akinogesha mambo hapa. Naibu gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Profesa Grace Cheserek na watangazaji wa Chamgei FM wakijitosa kwenye ukumbi wa densi.
Chamgei FM, happy 18th anniversary.
Kisha keki ikakatwa.
Makofi kwake.
Msimamizi wa kituo hiki Judith Kiplagat akiwapongeza mashabiki wa Chamgei FM kutoka ukanda wa bonde la Ufa na taifa kwa jumla kwa kuiweka Chamgei kileleni. Safari ya Chamgei FM iliwahusisha washirika wa kampuni ya Royal Media Services ambao walipongeza juhudi za vituo vya Royal Media katika mauzo ya bidhaa zao.
Chamgei wamesimama na sisi, na kusema ukweli hapa vile tuko tayari tushapata karibu wanafunzi 40. Next year penye Chamgei iko niko hapo.
So tumeamua kuja tupartner na Chamgei ili tuweze kufungua hii soko.
It has been a wonderful day and we look forward to more of this, interacting with their fan base.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mvua pia imeturuhusu, pia wananchi wamefurahi, sisi pia tumepush sales. Our products are good, customers wanaenjoy mafuta, unga wa Christmas.
Kwa kuzingatia habari na elimu katika matangazo yake, watangazaji wa Chamgei FM walisisitiza umuhimu wa kuwahusisha viongozi katika jitihada za kusaka suluhu zinazosakama jamii.
Mambo ya gender based violence sio kwa wanawake peke yao, pia iko kwa wanaume, na kama kunaye ambaye anadhulumiwa, awe ni mwanaume ama mwanamke, atoke na aonge, atoe sauti.
Na tuko na watoto wengi ambayo wamefanyika kuwa teenage mothers. So hiyo tunapigana nayo, na pia kwa upande wa Marakwet bado tuko na FGM kidogo kidogo.
Msimamizi wa kituo cha Chamgei FM Judith Kiplagat amewaahidi mashabiki wa kituo hiki ambacho ni mojawapo ya vituo vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media mengi na makuu. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Iten, Elgeyo Marakwet.